Mtazamaji wa Global TV, tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na usiku wa leo wa taarabu ya dhahabu chini ya kutoka kwao Chocolate Princess chini ya The Mboni Show. Mkurugenzi Mboni Masimba amependeza sana, niko naye hapa, ana hina nzuri, lakini yuko kwenye gold, sijui ni nini, ni gold and
Yeah, theme ni gold and black. Yes. Kwa hiyo mimi hapa na gold na kama white lakini na black kuanzia clutch na kiatu.
Hongera sana, umependeza.
Asante.
Na tunatamani kujua watarajie nini watu ambao sasa hivi wanatutizama, yuko nyumbani amekaa, kwa nini anyanyuke akimbilie hapa Golden Tulip?
Kiukweli mambo ni mazuri kama ambavyo mnaona, eh? Kwanza wale ushers ambao wanapokea wale VVIP, ma supermodels, mmewaona watoto wazuri kabisa, hawa ndio wanaopokea. Kwa hiyo imagine hawa ambao wanawapokea wanawakaribisha wamependeza kupita kiasi. Ukumbini ndio usiseme, burudani ndio sina cha kusema. Burudani zipo nyingi za kutosha. Wanajua kabisa when we talk about taarabu ya kishua inapatikana Chocolate Princess Limited chini ya The Mboni Show. Kwa hiyo hatuna kazi.
Naona listi yako ya wasanii ni kubwa sana sana sana. Sijui labda kwa uwekezaji ambao umeufanya kuanzia maandalizi, kuanzia decoration ya venue yetu huko ndani, lakini ukubwa wa wasanii ambao umewaalika haijakutia hasara?
Kwa nini nitie hasara? Mimi nafanya kwa ajili ya burudani na kitu kizuri, na ndio maana tunawadhamini, kwa sababu bila kuwa na hawa wadhamini wetu ambao kwa leo ndio wameweza kufanikisha hili. Kwa hiyo sio nguvu zangu mimi. Niwashukuru sana wadhamini wetu PBZ Bank, niwashukuru sana Print Plus ambao ndio wametuprintia, niwashukuru sana Zanzibar Port Corporation, niwashukuru sana ZRA, niwashukuru sana Golden Tulip kwa sababu Golden Tulip Airport ya hapa Zanzibar wao ndio kila kitu. Venue tumefanya hapa, wametupokea tangu mwanzo. Kwa hiyo tuseme nini, tunaishi hapa, chakula kizuri, na achaje kusema asante sana Global TV. Asanteni sana Global TV Online kwa kuwa na sisi na kuweza kusema na nyinyi mtatoa habari mbili tatu, umeona. Kwa hiyo nawashukuru wadhamini wetu wote ambao leo wako na sisi hapa. Niwaambie tu burudani ni nyingi na burudani za kutosha.
Tunakushukuru sana. Labda sasa tumeona Zanzibar, tukitoka hapa kuna mahali ambako tutegemee tunakwenda kupata burudani ya kishua kama hii?
Unajua huu ni mwaka wa tatu tunafanya taarabu ya kishua. Sawa, tumefanya matamasha mawili makubwa ambayo Mungu akitupa uhai inshallah Disemba tunarudi nyumbani. Ehe, kwa hiyo nyumbani ndio nyumbani na nyumbani ndio tulikoanzia Taarabu ya Dhahabu Festival. Kwa hiyo definitely Disemba hatuendi kokote, Disemba tunarudi Mlimani City nyumbani.
Hongera sana.
Asante. Nashukuru sana na wewe naona umependeza Odo.
Karibu tena. Uliniambia nizingatie kodi.
Yes, vigezo na masharti vimezingatiwa.
Vimezingatiwa.
Jamani, naomba sana muwahi, naomba sana mje kuenjoy taarabu ya kishua.
Shukrani sana.
Naona Bi Mwanahawa pale ananisubiri, kwa hiyo nadhani ni muda wenu wa kuongea maneno mawili matatu na Bi Mwanahawa.
Tunamkaribisha Bi Mwanahawa Ali. Mtazamaji wa Global TV, ni mkurugenzi mkuu wa The Mboni Show kutoka kwake Chocolate Princess, lakini naye Bi Mwana, karibu Bi Mwanahawa. Bi Mwanahawa amependeza sana katika usiku wa leo, maridadi kabisa.